Kuwa masafa ya 91.3 katika redio yako. Hakika hautojutia. Hii ni Tabora FM.
Nikukaribisha mpendwa msikilizaji wa Radio Tabora FM katika kipindi cha mazingira ambacho kinakuja kila siku ya Jumatano saa 7 kamili za mchana mpaka saa 8 kamili za mchana. Langu jina Raheli Bahati ndio nahodha wako siku ya leo hapa kuanzia mishale ya saa 7 mpaka saa 8 kamili za mchana. Na leo basi niko na mdau wa mazingira katika kutoka hapa Tabora, Akram Tesua. Atatuambia mada yetu ambayo tuko nayo hapo mezani, basi tutapata kuisikia baadaye baadaye hapo, ambayo inahusiana na vitu vya mazingira. Basi msikilizaji wa Radio Tabora FM, una nafasi ya kutuma ujumbe mfupi, lakini pia ya kupiga simu yako kwa ajili ya kuuliza swali ambalo unahisi linakutatiza kupitia namba 07 82 61 11 78, 07 82 61 11 78 ni namba ya kupiga, lakini namba ya kutuma ujumbe mfupi ni 07 46 11 22 35 ndio namba ya kutuma ujumbe mfupi. Kimetimia saa 7 na dakika 10, basi mada yetu ambayo tuko nayo hapa mezani msikilizaji ni mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla hapa Tanzania pamoja na nje ya nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ndio tunachoangazia hapa katika mazingira yetu. Nikusihi tu uendelee kuwa mtulivu na msikilizaji mwema ambao wa kipindi chetu cha mazingira. Basi nikukaribishe sana mdau wa mazingira Akram Tesua, karibu sana.
Nikushukuru sana.
Na leo basi tunaanza na mabadiliko ya tabia nchi. Unajua kuna watu hapa hawajui nini maana ya mabadiliko ya tabia nchi. Hata wewe ukiniambia mabadiliko ya tabia nchi ni nini, utasikia ni hivi ni hivi ni hivi na hivi. Lakini kitaalamu zaidi mabadiliko ya tabia nchi ni nini?
Kwanza ni wasalimu wapenzi wasikilizaji pamoja na wafuatiliaji wetu wa station yetu bora hii ya Tabora FM. Ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa pamoja tuitikie kazi ziendelee, na
Kazi iendelee.
tunachapa kazi kwamba tonge linakwenda kinywani. Naam, nianze kwa kusema kwamba kuna tofauti mbili ambazo watu huwa wanazichanganya: mabadiliko ya tabia nchi na mabadiliko ya tabia ya nchi. Unapokuwa unazungumzia mabadiliko ya tabia ya nchi, unazungumzia mabadiliko ya tabia ya jamii fulani katika nchi fulani. Mabadiliko ya tabia za Wasukuma mkoa wa Tabora, mabadiliko ya tabia za Wanyamwezi sehemu fulani, kwamba mwanzoni walikuwa na tabia hizi, lakini jamii hii sasa hivi imebadilika. Badala ya kwamba tunakula matobolwa pekee, sasa hivi tumehama tunakula labda mchele kwa wingi. Ukienda ukanda wa kaskazini Kilimanjaro na Moshi, ilikuwa chakula chao kikubwa ni ndizi. Lakini wengine wakasema jamaa wapare kule kwa Makande bana huambii kitu. Lakini jamii ile sasa hivi imebadilika. Badala ya kula ndizi pekee na nyama, anakwenda pwani anatafuta samaki, anakuja na anakula na ndizi zake. Badala ya ndizi wasema bwana mtori hatutupi utumbo kwetu kwenye tunapochinja nyama, utumbo kwetu unapikiwa na ndizi. Sasa hivi nafika mbali zaidi, utumbo unapikiwa na wali au pilau. Kwa hiyo haya ni mabadiliko ya tabia ya jamii fulani au nchi fulani.
Sawa, kutokana basi Sawa.
Sasa unapokuwa unazungumzia mabadiliko ya tabia nchi, unazungumza mazingira ambayo yanatuzunguka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo sio nchi tena, unazungumzia nchi kwa maana ya eneo lililopo, lakini madhara ambayo yanapatikana eneo lote la ulimwengu. Na kuna sababu ambazo zinapotokea katika eneo lolote, basi haya mabadiliko ya tabia nchi yanatokea. Kiingereza inaita climate change. Kwa hiyo climate change haitokei tu kwa Tanzania peke yake. Climate change inatokea ulimwenguni kote pale ambapo zile sababu ambazo tutazitaja hapa zinaweza zikawa applied au zikawa zimetekelezwa, watu wamezifanya katika maeneo hayo, basi climate change au mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kujitokeza.
Sawa. Kuna wengine ambao wanasema kwamba mabadiliko ya tabia nchi labda ukiona udongo umemomonyoka, ndio tabia ya mabadiliko ya tabia nchi. Je, viashiria vipi ambavyo vinamaanisha haya ni mabadiliko ya tabia nchi?
Mabadiliko ya tabia nchi yapo mengi, tutajaribu kutaja machache ambayo hata wapenzi wasikilizaji huko walipo watakuwa wanashuhudia katika mazingira yao.
Ndio.
La kwanza kabisa ni hali ya hewa. Hali ya hewa kwa maana ya kwamba unaweza ukajikuta upo katika mazingira ambayo umeyazoea, ni maeneo yako ya asili, lakini ukajikuta kwamba mazingira haya ni ya baridi kwa wastani. Ile ikatokea kwa miaka mitatu, minne, mitano mfululizo kumetokea joto kubwa ambayo haijawahi kutokea tangu umezaliwa katika maeneo hayo. Au ukajikuta kuna joto kali tofauti na hapo awali. Nikupe mfano wa watu wa Njombe, Makambako. Asili ya pale ni baridi kwa muda mrefu. Sasa itokee mabadiliko ya eneo lile likawa ni joto ambalo limedumu kwa muda wa miezi 6-7 badala ya baridi. Au ile baridi ambayo tulikuwa tumeizoea pale ikawa imepanda sana au imeshuka sana tofauti na hapo awali tulivyokuwa tumezoea. Na mabadiliko hayo unakuta yanakwenda kwa muda mrefu, sio ya siku mbili, mwezi mmoja au mwaka mmoja, yanakuwa ni ya muda mrefu. Lakini jambo lingine ni unyevunyevu. Yaani unakuta kwamba tumezoea kwamba udongo wetu katika maeneo tuliopo unakuwa na unyevunyevu wa asilimia kadhaa. Lakini ikatokea kwa muda wa miaka kadhaa udongo ukawa ni mkavu kiasi kwamba hata kama utapanda mmea hauwezi kuchipua. Na mara nyingi tunafahamu katika udongo wetu wa asili ya Tanzania, tunapokuwa unapanda mmea ndani ya siku 2-3 unakuta tayari umeshachipua hata kama mvua haijanyesha. Ina maana udongo ule una asili ya unyevunyevu. Lakini pia hata hali ya hewa ambayo inatuzunguka, unavuta hewa yako hii au unatoa hewa, hewa unayoivuta kama ni kavu sana inakuletea athari katika afya yako wewe mwanadamu, hata mnyama na hata mimea. Lakini inapokuwa ina unyevunyevu inaingia katika mwili wa mwanadamu au mimea au wanyama ikiwa na virutubisho vyote. Lakini inapokuwa ni kavu sana kuletea kifua kukauka, na kuletea homa kali, na kuletea na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tunasema unyevunyevu katika mazingira pia ni sehemu ya mabadiliko ya tabia nchi. Unapoona kwamba unyevunyevu umetoweka, basi tunasema kwamba mabadiliko haya yameathiri katika eneo hilo.
Sasa hapo hapo katika unyevunyevu, wakati huu wa mvua unakuta unyevunyevu ni mwingi sana. Kwa nataka kuniambia wakati wa kiangazi na wakati wa masika ni tofauti kutokana na unyevunyevu. Kwa mtu akiona unyevunyevu ni mwingi sana, basi ujue ni masika hiyo.
Na hapa tuzungumzie unyevunyevu mwingi. Kwa kipindi cha masika tunasema kwamba ardhi yote imetapakaa maji na ipo tayari kwa ajili ya kilimo kwa maeneo hayo. Lakini hapa tunazungumzia ile hali ya hewa ya kawaida ambayo tunakuwa nayo katika mazingira, si ya masika, si kiangazi. Kunakuwa na hali ya hewa ambayo wewe mwenyewe ukivuta pumzi unahisi tabu. Hii pumzi mbona kama vile inanikwangua? Hii hewa ninayovuta mbona kama vile inanikwangua? Sasa inapokuwa katika hali hiyo na ikadumu kwa muda mrefu, tunasema kwamba hewa kwa wakati ule haina unyevunyevu wa kutosha. Na hivyo inasababisha, kuna vitu ambavyo vinasababisha mpaka hali ile ikajitokeza katika maeneo hayo. Sasa hapo ni katika hewa ambayo tunaivuta. Lakini unapoenda katika mazingira ya kawaida kama nilivyotaja kilimo na mambo kama hayo, ni pale ambapo unakuta hata ardhi inakauka kupitiliza. Si ardhi ile ya ndani sana, ni ya juu tu ambapo ukichimba, ukipiga jembe moja unaweza ukakwatua na ukapanda kitu. Lakini ardhi ile ile kwa wakati mwingine ukikwatua jembe moja ukija kupanda kitu unakuta ni pakavu kiasi kwamba ukipanda mmea pale badala ya kuchipua unaliwa na wadudu ambao hata mwanzoni hawakuwepo eneo lile. Na maana umetengeneza mazingira ya kwamba kuishi viumbe vingine na wala si vile ambavyo vinaweza vikasababisha mmea ukachipua.
Sawa, tuendelee na viashiria vingine.
Viashiria vingine ni kani eneo ya anga, anasema ni lava. Na huu muda mwingine hata ni mgandamizo wa hali ya hewa. Unakuta hewa hii tunayoivuta ina mambo mengi ambayo inapitia. Na hata upepo unapokuwa unavuma unapitia hatua nyingi mpaka unafika hatua unasema, leo mbona upepo mkali sana? Leo mbona upepo unakuja na takataka nyingi sana? Sasa katika hewa kuna kitu kinaitwa mgandamizo wa hali ya hewa. Joto linapokuwa limezidi angani linatengeneza mazingira ambayo hata wale viumbe ambao walikuwa wanaishi katika anga fulani wanashindwa tena kuishi maeneo yale na wanahama katika level nyingine ambayo maeneo yale ambao wanahamia hawana uwezo wa kuishi tena, na unakuta wanapoteza uhai kwa sababu si eneo lake. Nitakupa mfano mdogo wa ndege inapokuwa inaruka. Inaweza ikafika mahali wakaambiwa kwamba hali ya hewa si nzuri, kwa hiyo ndege haiwezi kutua katika uwanja fulani, irudi katika kiwanja cha jirani au ilikotoka.
Hii ni mambo ambayo yanaweza akatokea muda wowote. Sasa haya yanatokea na yanasababishwa na vitu vingi. Aidha kuwa na mawingu makali, kuwa na mvua kali kiasi kwamba rubani hawezi kuona mbele, lakini pia hata mgandamizo pia wa hali ya hewa unaweza ukasababisha kwamba ndege ikashindwa kutoa eneo fulani au kusafiri eneo fulani kutokana na hali hii. Lakini chukua mfano wa ndege tuite mnyama. Huyu ndege tuliyemtaja ni kifaa cha usafiri. Sasa tuje katika ndege ambaye ni wa kawaida tunayemjua, njiwa, kunguru, mwewe na vitu kama hivyo. Sasa twende katika mwewe. Mwewe ni katika ndege ambao anapaa juu sana. Na ili aweze kumuini adui yake, wanapokuwa wanagombana anampandisha katika anga la juu ili aweze kusuffocate au akose pumzi na kuweza kupoteza uhai. Sasa hali hii inapokuwa kuna mgandamizo sana mkubwa juu, huyu mwewe hawezi kupanda juu katika ile anga ambayo mara nyingi anapanda kwa ajili ya kumuua adui yake. Utakuta anaishia katika level ya kawaida na hivyo vita vinakuwa ni vikali. Sasa haya yanakuwa na madhara mengi kwa sababu kuna, kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika juu sisi hatuvioni. Na vinasababisha inapotokea hiyo unakuta hata zile program za kawaida ambazo za vitu vingine vinavyoendelea kule havifanyiki katika mazingira ya kawaida. Lakini kingine ni upepo mkali au wa chini. Unakuta eneo tumezoea kwamba kuna miti mingi, kuna msitu na tumezoea kuna upepo wa kawaida kila siku. Lakini katika hatua ile unajikuta kwamba inapokuwa imetokea mabadiliko ya tabia nchi, ule upepo unashuka sana, unakuta miti imetulia. Sasa hii sio kazi ya siku moja au siku mbili, inakuta ni eneo ambalo linaathirika kwa muda wa miezi kadhaa. Au eneo halina upepo kabisa, ikatokea kwamba upepo ule unaweza ukavuma hata kwa miezi 6, 7 mpaka mwaka. Sasa haya yote yanasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Sawa. Kama kwanza ndo unafungua redio yako msikilizaji wa redio Tabora FM, kipindi hewani ni kipindi cha mazingira, kipindi cha mazingira ambacho kinakuja kila siku ya Jumatano saa 7 kamili za mchana mpaka saa 8 kamili za mchana. Na hapa nipo na mdau wa mazingira kutoka hapa mkoani Tabora, Akram Tesua, ambapo tuna mada yetu hapa mezani ambayo inahusiana na mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Kama una maoni, ushauri, lakini kama una swali pia unaweza kupiga namba 0782611178 namba ya kupiga simu, lakini namba ya kutuma ujumbe mfupi ni 0746112235. Waweza kujiuliza nani anatuongozea leo kipindi chetu. Naitwa Raheli Bahati, ndio tuko wote kuanzia mwanzo mpaka mishale ya saa 8 kamili za mchana. Na mimi hapa nataka kufahamu mdau wa mazingira. Sasa mtu atajuaje sasa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi? Ajikinge vipi ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi?
Kwanza kabla ya kuenda katika namna ya kujikinga, tuangalie vitu ambavyo vinaweza vikaleta hayo mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Tumeweza kuona viashiria, yani kitu gani ambacho mtu akione aseme kwamba hapa kuna mabadiliko ya tabia nchi. Sasa vitu gani ambavyo vinasababisha mabadiliko ya tabia nchi? Ya kwanza tunasema kwamba ni kutofautiana kwa majira. Tumezoea kwamba kwa Tanzania majira ya huku kwetu yana either machweo yanaanza saa 12 alfajiri na mawio yanakuwa labda saa moja moja, saa 12, saa moja kasorobo. Sasa muda mwingine haya majira yanabadilika kabisa kiasi kwamba wanasema mbona kama vile siku imeisha haraka, mbona kama masaa yanakimbia sana, mbona siku hizi kuna pambazuka haraka, mbona sasa hivi sijafanya kazi nikamaliza, unakuta kumesha jua limeshazama.
Wengine njaa zinauma mapema.
Sasa hapa tunaleta ni mabadiliko ya majira.
Ndio.
Hivi ni vitu ambavyo vinakuonyesha kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi. Majira yanabadilika.
Yanabadilika.
Lakini vingine wanaita ni mtawanyiko wa mawingu. Eneo ambalo hatujawahi kuzoea mawingu mazito hata siku moja isipokuwa kipindi ambacho ni cha mvua. Lakini unaweza kukuta kutakuwa na mawingu mazito kwa takriban miezi 6, mwaka mmoja, miaka miwili. Tunajiuliza kwani kuna shida gani katika anga letu? Kuna wingu zito, mvua hainyeshi.
Kuna shida gani? Au sehemu ambayo ulikuwa hujazoea kuona wingu jepesi jeupe, afu katokea kuna wingu zito ambalo halijawahi kutokea. Sasa haya tunasema ni mtawanyiko wa mawingu. Lakini kingine ni mvua kunyesha kwa wingi sana, El Nino. Na mwaka huu tumetangaziwa kwamba mvua zitanyesha nyingi tofauti na hapo awali, na watu wajihadhari.
Mm. Mm.
Na tumeona madhara ya mvua hizi ambazo zimeweza kunyesha hivi karibuni katika baadhi ya maeneo.
Baadhi ya mikoa. Mm.
Dar es Salaam kule sasa hivi hapakaliki, mafuriko kila mahali, lakini Manyara kule tulivyoshuhudia yale maporomoko ya udongo, ni kwamba maporomoko yale ya udongo ni mvua inanyesha mpaka ardhi inashindwa kuvumilia kujishikilia, na hivyo inajiachia na ardhi inakatika, inaleta madhara kwa kuua watu na hata kubomoa majumba. Sasa haya ni mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kuvurugika kwa misimu. Unapokuwa unazungumzia kuvurugika kwa misimu, tuangalie maeneo ya mkoa wetu. Msimu wa kilimo, masika, tunasema kwamba sasa hivi ni masika, yanaanza muda gani?
Mm.
Sasa hivi ni kiangazi, yanaanza lini? Sasa hivi ni vuli, inaanza lini? Je, kipindi kile ambacho kilikuwa kinafahamika enzi zile na sasa ni sawa? Tabora inaweza ikawa iko sahihi, lakini je, mikoa mingine na mikoa jirani ya Tabora? Mimi mpaka sasa hivi kusema ukweli, ukiniuliza kwamba vuli ni lini, sijui.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu yale majira ambayo nilikuwa nishatambua kwamba sasa hivi ni vuli, sasa hivi ni kiangazi, sasa hivi ni masika, yameshabadilika, mvua inanyesha bila mpangilio maalum. Sasa haya yote ni madhara au ni mabadiliko ambayo yanasababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini mwisho kabisa tunaangalia ni majanga ambayo yanajitokeza katika mazingira ambayo tunaishi. Vimbunga ambavyo vinazoa majengo, vinazoa nyumba, vinabomoa maeneo mbalimbali, vinakata miti bila na, sawa?
Mm.
Unakuta ni upepo mkali ambao hauwezi kuzuilika. Sasa unapokuwa unazungumzia vimbunga, kuna vimbunga vya upepo ambao unatapakaa nchi kavu, lakini kuna upepo wa bahari. Upepo ule unapokuwa unavuma kwa kasi zaidi, unasababisha pia na mawimbi kuwa makali. Inaposababisha mawimbi makali, yale mawimbi yanaleta madhara au athari, ndio unakuta yanaleta tsunami. Sawa? Au vimbunga vya baharini.
Mm.
Yale yote yanasababishwa na mabadiliko ya nini? Mabadiliko ya tabia nchi. Na la kumalizia katika hilo ni matetemeko ya ardhi. Anaita natural disasters. Unapokuwa unazungumzia majanga haya ya upepo mkali na vimbunga vya baharini pamoja na matetemeko ya ardhi, kuna maeneo ambayo yanaweza kukumbwa na tetemeko la ardhi haijawahi kutokea eneo hilo, wala halina asili ya bonde la ufa, lakini ukajikuta eneo hilo limekumbwa na tetemeko la ardhi na kumetokea madhara makubwa. Mfano mzuri ni madhara ambayo yaliweza kutokea kule Bukoba kipindi fulani. Eneo lile halijawahi kutokea tetemeko la ardhi, lakini lilikuja likapita eneo lile na likaleta madhara makubwa, kwa sababu hata ujenzi uliokuwa umefanyika eneo lile haukuwa na tahadhari kwamba eneo hili ni la tetemeko na hivyo tujenge nyumba za design fulani, kwa sababu kunashauriwa kama eneo lina asili ya matetemeko ya ardhi, hata ujenzi wa eneo lilo pia linatakiwa wataalamu waeleze kwamba ni nyumba za design gani ambazo zinatakiwa zijengwe, zisiwe ndefu sana wala zisiwe na vizuizi ambavyo kama litatokea matetemeko ya ardhi basi italeta madhara makubwa. Na ndio maana unakuta hata kule Ulaya wanapokuwa wanajenga nyumba zao unaweza ukawashangaa, kwa nini wanajenga nyumba za maboksi, nyumba za magome ya miti.
Mm.
Tunasema kwamba ni fashion na vitu kama hivyo, lakini unaweza kukuta kule kwao kuna tatizo hili la vimbunga na matetemeko ya ardhi. Inapokuwa inatokea katika design na umejenga nyumba ya design ile, basi hata madhara yake ni madogo kuliko kujenga gorofa. Wewe fikiria mtu aliyedondokewa na gorofa, alafu mtu ambaye kadondokewa na nyumba ya box, itakuwaje?
Mm.
Wako sawa watu?
Hapana.
Unaweza ukamtafuta wa gorofa ukamkosa hata miezi 6.
Lakini box
Lakini nyumba ya boksi unanyanyua tu mabandi yale ya miti, dakika 0 ushamuokoa mtu na yuko hai anapumua. Ila inapokutokea katika mazingira ya gorofa la gorofa 5 6 likakudondokea fugo huko gorofa ya kwanza, jiandae kwamba kiama chako kimefika huko huko.
Mm. Kwa hiyo nataka kutuambia tu najenga nyumba za maboksi sana kuliko nyumba
Tuangalie na maeneo tuliopo, tufuate ushauri wa wataalamu wa ujenzi wanasema nini. Kwa sababu katika ujenzi kuna vitu ambavyo vinaangaliwa.
Mm.
Asili ya udongo, udongo ule ni wa design gani. Unaweza ukajenga sehemu ambayo udongo wake unamomonyoka muda wote, haujastabilize.
Mm.
Udongo wake unakuta ni wa changarawe changarawe, wataalamu watakwambia hapo unatakiwa ujenge kwa design gani. Lakini eneo lina upepo mkali, hata barabara unapokuwa unaendesha chombo cha moto, kuna sehemu anakuambia endesha kwa spidi fulani hapa kwa sababu kuna upepo mkali. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba utakapoenda kinyume na upepo na spidi ambayo amekuambia aidha ndogo sana au kali sana, unaweza ukapata madhara kwa gari lako kuhamishwa kutoka katika njia halisi ya barabara na kuhamishwa kupelekwa pembeni. Hivyo hivyo katika ujenzi pia, unapokuwa umefuata wataalamu wakakushauri kitaalamu kwamba maeneo haya na changamoto gani, ni rahisi kujenga nyumba ambayo hata kama itabomoka ukiwa ndani au eneo lile likaleta madhara kwa namna nyingine, hutopata madhara makubwa kwa sababu ushafuata ushauri wa wataalamu namna ya ujenzi wa maeneo hayo unatakiwa ufanyike.
Sawa, msikilizaji, na imani kwamba hapo umepata darasa. Ukitaka kujenga nyumba yako, angalia na eneo au tafuta wataalamu ambao wanahusiana na mambo ya ardhi kwa ajili ya kupa sehemu sahihi ya kujenga nyumba yako. Sio tu unajenga jenga nyumba yako, utapata madhara makubwa ambayo baadaye utaanza kulaumu serikali, kumbe ni wewe mwenyewe.
Yeah. Sahihi.
Tuendelee na lile swala ambalo nimekuuliza hapo.
Naam, sasa kwa nini haya mabadiliko ya tabia nchi yanatokea?
Yanatokea.
Kwanza kabla sijaanza kwa nini, ni waombe wasikilizaji ambao wanatusikiliza sasa hivi. Tunayo mitandao ya kijamii kule. Tabora FM inayo mitandao ya kijamii na YouTube, ina Facebook na ina Instagram. Basi hebu tutembelee kule, tupe maoni yako, utushauri, utuambie ni kitu gani ambacho tunaweza tukakiboresha. Lakini pia mimi mdau wako wa mazingira napatikana katika YouTube kwa jina la UB News. Kule Facebook napatikana kwa jina la Akram Tesua, na kule Instagram napatikana kwa ub_news_tz. Tufuatilie kule, tuachie komenti zako, lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe ili angalau elimu hii iwafikie watu wengi zaidi huko walipo. Sasa twende moja kwa moja, kwa nini mabadiliko haya ya tabia nchi yanatokea? Jambo la kwanza ni shughuli za kibinadamu. Wanadamu wamekuwa na shughuli nyingi mno ambazo tunazifanya nje ya utaratibu. Zingine ziko ndani ya utaratibu lakini zinaathiri mazingira. Zingine ziko nje ya utaratibu na zimewekewa sheria kamili za kuzuia kutokufanya jambo hilo, lakini sisi wanadamu bado tunazifanya.
Tunakiuka.
Tunakiuka zile sheria, tunatekeleza shughuli zetu na hivyo kuathiri mazingira ambayo yanatuzunguka. Sasa katika shughuli za binadamu, jambo la kwanza ni kilimo. Tunafanya kilimo ambacho sio cha kisasa. Kilimo ambacho unakuta mtu anaondoka hapa anaenda kulima pembezoni mwa mto. Mtu analima pembezoni mwa ziwa. Mtu analima pembezoni mwa bahari. Unapokuwa unalima pembezoni mwa bahari, unasababisha mmomonyoko wa ardhi. Na unaposababisha mmomonyoko wa ardhi, udongo unaenda kuziba maeneo ya vyanzo vya maji. Kwa hiyo kunatokea ukame. Lakini pia watu wengi tunatumia nishati ambazo zina asili ya misitu. Tunakata miti kwa ajili ya kuni, tunakata miti kwa ajili ya mkaa, tunakata miti kwa ajili ya kusafisha mazingira ili tuweze kupanda mazao. Tunarudi kule kwenye kilimo. Sasa unapokuwa unakata mti, wataalamu wanashauri kwamba kata mti, panda mti. Umekata mti wa asili, panda mti mwingine ambao utareplace mti ule wa awali ambao umeukata. Hata kama si sawa na ile ambayo umekata eneo lile, lakini angalau kuwe na mti katika eneo hilo ili ile asili iendelee kubaki katika eneo hilo bila kuathiri maeneo hayo. Unapokuwa unakata mti unaleta madhara gani? Kwanza, unasababisha mmomonyoko wa ardhi. Pili, unatengeneza ukame. Tatu, unazuia mvua kunyesha. Kama tunavyofahamu kwamba ili mvua iweze kunyesha lazima katika eneo hilo kuwepo na misitu ya kutosha ambayo inavuta mvua. Au katika recycling ya mvua kunyesha, tunasema kwamba maji yatatoka baharini, yatapanda juu kwa mvuke, alafu utashuka. Sasa kitu gani ambacho kinasababisha hata haya maji mengine kama hakuna mto yapande? Ni unyevunyevu wa mimea ambao katika eneo hilo. Jua linachoma katika mimea, mmea unakauka, maji yale yanapanda katika mawingu, natengeneza wingu zito ambalo mwisho wa siku mvua itanyesha. Sasa itakaponyesha ndio tunapata kuotesha mimea katika maeneo ambayo tumo. Lakini isiponyesha inatengeneza ukame ambao utadumu kwa muda mrefu. Jambo lingine ni utandawazi. Kweli tunapenda maendeleo ya kidigitali, maendeleo ya viwanda, maendeleo ya nini, Lakini maendeleo haya ambayo yanakuja sasa hivi yanatuathiri katika eneo kubwa. Kuna ongezeko kubwa sana la viwanda, viwanda ambavyo vinazalisha carbon dioxide pamoja na hewa nyingine chafu. Sasa hewa hizi zinapokuwa zinapanda angani zinaharibu tabaka la hewa la anga, wanaita ozone layer. Ozone layer kazi yake ni kuzuia miale ya jua kupenya moja kwa moja mpaka katika uso wa mwanadamu, katika uso wa ardhi. Sasa unapokuwa umetoboa ile ozone layer, ina maana unaruhusu miale ile kupenya na kuathiri uso wa dunia. Kwa hiyo viwanda vinasababisha au vinaleta madhara makubwa katika mazingira ambayo yanatuzunguka. Lakini pia kuna maendeleo ya magari. Tunanunua magari, nimesema kwamba tunapenda sana maendeleo, lakini haya magari yanayokuja yanakuja yakiwa mabovu. Na kama hajaja yakiwa mabovu, yanapofika kwetu hatuyafanyii huduma ya kwanza, hatufanyi maintenance. Kwa hiyo unakuta yanazalisha hewa chafu, hewa ya ukaa, hewa ambayo inaenda pia kuathiri ile ozone layer. Na si ozone layer peke yake, inaathiri pia mpaka afya ya mwanadamu. Kutokana na hewa chafu ambayo inazalisha ule moshi mkali, mwanadamu au viumbe watapata vifua vikuu, watapata TB, watapata vikohozi. Na kwa staili hii sasa unapoteza nguvu kazi ya taifa. Lakini jambo lingine ni ongezeko la miale ya jua. Kama ambavyo tumetoka kusema kwamba unapokuwa unaharibu ozone layer, unaruhusu matobo katika anga ile, anga ambayo inazuia jua kupenya moja kwa moja katika uso wa dunia. Sasa unapokuwa umetoboa ile anga, miale ya jua itapenya moja kwa moja katika uso wa dunia na kuchangiwa shughuli za ambayo inachangiwa pia na hizi shughuli ambazo tumeweza kuzitaja hapo awali. Katika vitu ambavyo vinasababishwa na hii ozone layer, inasababisha kuongezeka kwa sumu kwenye maeneo ambayo tunazunguka. Inaleta sumu katika maji, kwa sababu unapokuwa kwa mfano mtu ana kiwanda, alafu kiwanda chake kinatumia kemikali kuzalisha bidhaa mbalimbali. Ile kemikali isipotunzwa vizuri katika mabwawa ambayo yameandaliwa na kuwekewa sumu ili iweze kuwa ile kemikali, sumu ile inapita moja kwa moja kwenda mpaka katika maji. Inapofika katika maji, kule katika maji, aidha ni kwenye mto, ni kwenye ziwa, ni kwenye bahari, kule kuna viumbe haya ambavyo vinaishi. Kwa hiyo utaua samaki, utaua mamba, utaua hawa viboko na viumbe wengine ambao wanatakiwa waishi katika maeneo haya, na sisi tunafaidi kutokana na viumbe hivyo. Lakini pia mimea, kuna mimea ambayo iko baharini na haitakiwi kuathirika. Sumu hizi zinakwenda kuathiri mimea ile. Na hivyo tunawashauri hata hawa watu ambao wana viwanda basi waweze kufuata sheria, waweze kuua sumu kuvi ambazo wanazizalisha katika viwanda vyao. Lakini pia tutafute namna ya kutumia nishati mbadala badala ya nishati ya mafuta ambayo inazalisha moshi mkali ambao una sumu.
Sawa, ikiwa imetimia saa 7:36, msikilizaji una nafasi ya kutuma ujumbe mfupi kwa ajili ya kuuliza swali hapa, na mdau Akram Tesua atakujibu kutokana na swali ambalo unauliza. 0746 11 22 35 namba ya kutuma ujumbe mfupi, lakini namba ya kupiga hapa studio ni 0782 61 11 78 ndio namba ya kupiga simu yako. Unaweza kupiga kuanzia sasa hivi kwa ajili ya kuuliza swali lako, kwa sababu unajua tabia mabadiliko ya tabia nchi ni sehemu pana sana, hasa kwa sisi wanadamu ambao tunaendelea kutumia mazingira ambayo tuko nayo hapa. Kuna wale ambao wanatumia mazingira vibaya, wanalima vibaya, lakini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, basi utajua kwa nini unalima haupati mazao mengi, na kwa nini unalima unapata mazao mengi. Basi mdau, tuendelee hapo. Na imani kwamba viashiria au tunasema kwa nini mambo haya yanatokea, mabadiliko ya tabia nchi, na imani yamemalizika, zimeisha.
Yes.
Sawa, basi tuje kwenye
Madhara.
madhara yake sasa. Madhara ni yapi mabadiliko ya tabia nchi kwa jamii au wanadamu ambao wanatumia?
Naam, kabla sijaanza ningetamani kama tungepokea message mbili tatu au simu ili watueleze katika maeneo ambayo wapo kuna madhara gani ambayo wenyewe wanayashuhudia, kwa sababu yapo mengi. Hapo tutataja machache, lakini yapo mengi sana ambayo wasikilizaji watakuwa wanaweza kuchangia na kutueleza kwamba ni kitu gani ambacho wanakiona au kinawakuta kule ambako walipo. Kwa wakati tunasubiri simu pamoja na message, tuendelee kuzitaja baadhi ya madhara ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Jambo la kwanza ni ongezeko la joto katika uso wa dunia. Sasa hivi tumeshuhudia hata maeneo ya Ulaya unakuta kuna moto unawaka tu, alafu ukitafuta na
Kabla hujaendelea hapo, nikukatisha kidogo, kuna mtu hapa anapiga. Halo, kwenye laini. Habari ya uzima? Ni njema kabisa. Naongea nani kutoka wapi? Kutoka Itaga Mashinani. Chidi Boy, karibu sana kwa ajili ya kuuliza swali. Ndio.
Tabia nchi, yani hiyo anayoisemea tabia nchi, yani mazingira kubadilika, tunaona kweli inabadilika, lakini sasa tunataka sisi tupate ule ufumbuzi makini, yani atufafanulie kimakini. Je, tutajikingaje na hayo madhara?
Sawa. Basi usijali.
Na ndio hapo sasa, na ndio wawashauri sasa na wananchi na sisi kama wananchi wajirekebishe, wapate miundombinu tunayoipata na sisi.
Sawa, hamna shida, basi atajibu swali lako hapa mtaalam.
Nashukuru sana jamani, nawaambia namtakia maisha mema, kazi bila kuchoka, wafuatilie hiyo tabia nchi yetu ya
nashukuru sana, asante sana kwa ushauri wako.
Haya, asante sana. Yeye anauliza kuhusiana na kujikinga. Sasa kwenye kujikinga hapo na imani tutakuja kujikinga na mabadiliko ya tabia nchi.
Yeah.
Tupate simu nyingine hapa. Halo, kwenye laini. Habari ya uzima? Mambo ni shwari kabisa. Naongea nani kutoka wapi? Mama Asha kutoka Magoweko, karibu sana kwa ajili ya kuuliza swali. Sawa, inabidi sasa wale wanaokata miti ovyo wakikata wapande. Basi itakuwa na wewe mdau mmoja wapo wa kuhamasisha watu wakiwa wanakata miti wawe wanapanda. Aya, asante sana. Aya, yeye anatoa tu ushauri kwamba wale ambao wanakata miti wawe wanapanda miti, kwa sababu huko alipo majanga ni mengi ya maporomoko. Kwa hiyo unakuta mtu anakata mti hapandi mti, anaacha hivyo hivyo. Kwa ndo hivyo basi tujibu tutakuja kujibu swali hapa baada ya kujua madhara ni yapi sasa ya mabadiliko ya tabia nchi. Karibu sana.
Asante. Tumetoka kueleza kwamba sehemu mojawapo ambayo inatuonyesha kwamba sasa tumeathirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ni ongezeko la joto kali katika uso wa dunia. Sote ni mashahidi. Tumetoka kutaja vidokezo vichache ambavyo vinaonyesha mabadiliko ya tabia nchi, lakini sasa unapokuja katika uhalisia, nani ambaye hajashuhudia ongezeko la joto hapa Tanzania kwa mfano?
Hamna.
Hakuna. Kwa hiyo kwa miaka hivi karibuni Tanzania imekumbwa na joto kali tofauti na hapo awali. Lakini hebu tuende katika nchi za wenzetu. Kuna maeneo ambayo kuna misitu ambayo ni mikubwa na minene, lakini hivi karibuni tumeshuhudia misitu ile inaungua bila sababu. Hatujui chanzo wala hatujui kwamba imesababishwa na nini. Maana yake ni kwamba joto ambalo linazidi katika uso wa dunia linaweza kuleta athari katika mazingira ambayo yanatuzunguka. Mosi, litasababisha madhara kwa mwanadamu, madhara kwa mazingira ambayo yanatuzunguka, lakini madhara pia kwa mimea. Kwa nini? Kwa sababu mti unapokuwa umekauka kupitiliza, cheche ya moto ya aina yoyote itakayokuwa imepita katika eneo lile ni rahisi sana kuleta madhara ya moto.
Na unakuta moto ule katika nchi za Ulaya umewaka na ukaleta madhara, ndege zimeshindwa kuzima moto, fire wameshindwa kuzima, wakafika mahali wakaweka mikono kichwani wakasema ngoja tuone inaenda kuishia wapi.
Mm.
Sasa haya ni madhara ambayo tumeona kwa macho. Lakini katika ripoti ambayo imetolewa hivi karibuni inaonyesha kuwa ili angalau kudhibiti joto kwa 1.5% tunatakiwa kupunguza uzalishaji wa gesi chafu kwa 7.6%. Sio, inaeleweka vizuri hapa?
Ndio.
Ili kupunguza hewa joto kwa 1.5%, tunatakiwa tuache kuzalisha gesi chafu, carbon dioxide, nitrogen na methani na hewa nyingine.
Mm. Ndio. Mm.
Magari haya mabovu mabovu yaondoke katika mazingira ambayo yanatuzunguka kwa 7.6%.
Sasa wewe unadhani itakuwa rahisi kweli kuondoa magari hapa? Au ndio ile tunaweka juu kwa juu?
Ndio nikasema hii ni ripoti ambayo inaonyesha namna gani sasa mdau mmoja aliuliza kwamba tufanyeje ili tuweze kuepukana na haya madhara.
Mm. Eh. Mm.
Mojawapo ni kupunguza gesi chafu katika mazingira haya kwa 7.6%. Ni kiwango kikubwa mno ambacho tunatakiwa tupambane nacho ili kuokoa kiwango kidogo cha joto. Yaani mimi na wewe, jamii inayotuzunguka ihakikishe kwamba hatuzalishi hewa chafu, hatuchomi mkaa, hatukati miti, hatuendeshi magari mabovu, hatuendeshi pikipiki mbovu, viwanda vyetu havitumii mafuta ya dizeli ambayo yanazalisha moshi mkali, yanatumia gesi, yanatumia hewa ya upepo, nishati ya upepo, yanatumia makaa ya mawe na vitu kama hivyo.
Mm.
Tutakapokuwa tumefikia katika hatua hii, tumekuwa tumekaribia kidogo katika 7.6% ya kupunguza hewa chafu ambayo tunaizalisha. Na hivyo kwa kupunguza 7.6 itakuwa ni rahisi kuelekea katika kupambana na joto la 1.5% ambalo linatuathiri ulimwenguni kote.
Mm.
Lakini pia madhara mengine ambayo yanajitokeza ni mvua nyingi au chache kupita kiasi.
Mm. Kama sasa hivi.
Kama sasa hivi kuna mvua nyingi sana ambazo zinatarajiwa kunyesha, zimeshaanza na zitaendelea kunyesha mpaka hapo zitakapokuwa zimekatika.
Eh. Mm.
Sasa madhara haya au hali hii ambayo tunaiona na yenyewe pia inasababishwa na nini? Na mabadiliko ya tabia nchi ambayo tumeshaeleza kwamba ni kwa nini inatokea.
Na mabadiliko ya tabia nchi. Mm.
Sawa eh? Tumeshaeleza pale awali. Lakini pia kunatokea na joto kali sana na baridi kali sana, au joto kidogo na baridi kidogo. Haya ni mambo ambayo yanaweza yakajitokeza katika mazingira ambayo tunaishi. Ulaya sasa hivi kuna barafu ambayo imeganda, haijawahi kutokea. Sasa hii ni baridi kali. Hapo awali hii hali haikuwepo, walikuwa na barafu kweli zinaganda, magreda yanapita yanasafisha na watu wanakwenda kazini.
Mm.
Lakini sasa hivi hata greda zinashindwa kusafisha ile barafu ili watu waweze kwenda kazini. Kuna maeneo ambayo gari inatakiwa isizimwe kwa masaa 24 ili kesho uanze safari kwenda kazini. Ina maana nikitoka leo asubuhi nikafika kazini, natakiwa gari niache on. Nikifika nyumbani niache on. Kesho niende tena kazini. Nikizima haitawaka kwa muda wa mwaka mzima kutokana na baridi iliyopo.
Mm.
Hiyo ndio hali ya hewa ambayo imetusibu sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia athari nyingine ni kupungua kwa theluji, barafu. Tumeona Tanzania mara kwa mara tunaelezwa kwamba barafu katika mlima Kilimanjaro imepungua tofauti na hapo awali, na hivyo inapunguza watalii kutembelea katika nchi yetu. Haya ni madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Kilimanjaro tumeshuhudia mwaka juzi mlima Kilimanjaro uliungua moto
Mm.
takriban mara mbili mara tatu, lakini chanzo hakikufahamika. Sasa moto ule ambao unaweza kuchoma mlima Kilimanjaro inaweza kuwa ni sababu pia ya kusababisha theluji kupungua katika mlima Kilimanjaro na hivyo kutupotezea pato la taifa. Jingine ni vimbunga na tsunami. Kimbunga cha tsunami sisi sote ni mashahidi, lakini kuna vimbunga vingine ambavyo vimepewa majina tofauti tofauti hivi karibuni.
Mm.
Haya yote ni madhara ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Matetemeko ya ardhi kama ambavyo tumetoka kutaja hapo awali, upepo mkali, ukame. Nani ambaye hajui Tanzania tumepata ukame kiasi gani?
Mm.
Na wote tukatamani mvua inyeshe angalau tupande. Na sio kupanda tu, angalau hata ile joto lipungue. Yaani Unafika mahali hutaki kupanda, unasema hebu inyeshe tu angalau joto lipungue.
Ipungue.
Kabla mvua hizi kunyesha, mkoa wa Dar es Salaam kulikuwa kuna joto kali kiasi kwamba kila mmoja alikuwa na sura kama fenesi. Ana madonda mwili mzima, majipu. Ni joto kali. Sawa? Kwa hiyo unafika mahali unasema ngoja niombe Mungu tu joto lipungue, mvua ije, mwili nao upoe. Madhara haya ambayo yanatokana na joto hili yapungue. Lakini usemi ngoja mvua inyeshe nikapande mpunga. Sawa? Kwa hiyo yote haya tunapambana ya Rabbi toba nafsi yangu. Sawa?
Ndio.
Lakini pia mabadiliko ya majira pamoja na misimu. Hayo ndio mambo ambayo tunasema ni madhara makubwa ambayo yanajitokeza katika kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Sawa. Tukija hapa mkoani Tabora, tokea mvua imeanza kunyesha mpaka sasa hivi, yapi mabadiliko ya tabia nchi hasa mkoa wa Tabora?
Yeah. Jambo la kwanza ambalo nimelishuhudia Tabora, kuna maeneo ambayo hayajawahi kuingia maji hata siku moja. Lakini msimu huu yameingia maji na yameleta madhara. Kanyenye, hivi kuna mtu ambaye anaweza akaniambia kwamba Kanyenye tena maeneo ya katikati hapa oxygen kunaweza kuwa kuna mafuriko?
Hapana.
Lakini mwaka huu kuna mafuriko yametokea Kanyenye na akaleta madhara makubwa. Nyumba zikaingia maji, vitu vikaharibika. Yote hayo ni madhara ambayo anaweza ukasema kwamba haya kweli nimeyashuhudia. Lakini pia kuna mabonde ambayo kwa kawaida yalikuwa yanatunza maji ya wastani na watu wanalima mpunga. Lakini sasa hivi kuna mabonde yameingia maji mengi kiasi kwamba watu wameshindwa kupanda mpunga. Haya yote ni madhara ambayo yanaweza kusababisha mabadiliko ya tabia nchi.
Sawa. Msikilizaji, bado una nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi au swali lako kwa ajili ya kuuliza hapa studio kupitia namba 07 46 11 22 35, 07 46 11 22 35. Lakini namba ya kupiga hapa studio kwa ajili ya kuuliza swali lako ni 07 82 61 11 78. Niko na mdau kutoka mkoani Tabora anaitwa Akram Tesua, mdau wa mazingira hapa niko naye. Langu mimi jina ni Raheli Bahati. Basi tukiwa tunaelekea kumalizia malizia, maana kina muda nao unakimbia, tupate sasa kufahamu wananchi au wanajamii wajikinge vipi na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Jambo la kwanza ni waase na niwaombe kutunza mazingira. Mazingira ambayo yanatuzunguka ni tunu kubwa sana, ndio ambayo yanatuletea afya ambayo tunaiona sasa hivi. Unapokuwa unakata miti, ukachafua maji, ukatirisha maji machafu, ukatirisha sumu, ukazalisha hewa chafu, unatengeneza mazingira ambayo kwanza wewe mwenyewe yatakuathiri, lakini pia yataathiri na jamii nyingine. Kwa hiyo kabla hujaangalia jamii inaathirika vipi, hebu anza kujitathmini wewe mwenyewe. Sasa jambo la kwanza ni kutunza uoto wa asili. Misitu, tusikate misitu. Wale ambao wanaishi baharini, basi kuna miti inaitwa mikoko. Mikoko ile ni makazi ya viumbe hai. Lakini pia mikoko inanyonya sumu kuvi ambazo zinatirishwa baharini. Sasa unapokuwa unakata mikoko, ina maana unafanya bahari iendelee kutunza sumu. Sumu ambayo itaua viumbe hai vilivyoko baharini. Lakini pia kupanda miti na kutunza misitu ambayo inatuzunguka kama ambavyo nimetoka kuzungumza hapo awali. Jambo lingine, kufanya kilimo cha kisasa. Tuachane na kile kilimo cha kizamani. Sasa hivi teknolojia imekua. Sawa? Kuna kilimo cha kisasa, unaweza ukawa umepanda mboga mboga zako katika ukumbi wako tu au katika uwanja wako wa nyumbani kwako bila kuathiri maeneo hayo. Chukua matrei ya mayai, jaza udongo, otesha mboga mboga zako. Chukua makopo ambayo ni ndondoo, toboa, jaza udongo, weka mbolea, panda mboga mboga zako, panda mahindi, panda biringanya. Sawa? Lakini pia katika eneo hili kama hilo pia unaweza ukatumia ukumbi wako ule ule ukapanda mimea, mbali na kwamba utatumia makopo au ndondoo au hata matrei ya mayai, ukatumia namna nyingine yote ambayo unaweza ukapata kilimo, ukapata mmea mzuri wenye rutuba na afya tele bila kuathiri mazingira. Kwa hiyo kwa wale ambao hawana haja ya kwenda kulima mbali, tutumie maeneo ambayo yanatuzunguka kufanya kilimo ambacho kinaweza kukuzalishia mazao mazuri yenye rutuba na afya tele bila kuathiri mazingira.
Lakini kwa wale ambao wanalima maeneo makubwa shambani, basi ni waase kubadilisha mfumo wa mazao ambayo wanapanda. Sasa hivi umepanda mahindi, msimu ujao usipande mahindi. Panda karanga, panda maharage, panda choroko, panda mbaazi. Umepanda ufuta, msimu ujao usipande ufuta. Sawa, eh? Panda zao lingine. Lakini pia usilime maeneo yote. Kama una eka 2, lima eka 1.5, lima eka 1, acha eka 1. Ili msimu unaofuata ile eka 1 ambayo umelima mwaka huu uiache itulie, ijirutubishe tena upya wakati unalima eneo lingine. Hii itasaidia kufanya eneo hili kurudisha afya yake ya awali. Kumbuka umelima kwa trekta, umeweka mbolea zenye sumu ambazo zinaathiri udongo na vitu kama hivyo. Sasa unapoiacha ikakaa kwa muda fulani, itasababisha eneo lile lirudishe rutuba yake ya awali na kuzalisha kuleta faida tena baadaye utakapokuwa umerudi katika eneo hilo, kama hutopata tabu kuliacha. Lakini kama utaamua kulilima msimu huo, basi badilisha mazao ili kuleta kurudisha afya yake udongo kama hapo awali. Lakini pia ni waase tusichome majani au misitu tunapokuwa tunakata miti. Yachukue yale mabiwi yakusanye pembeni. Yataoza. Yanapooza yanatengeneza mbolea. Msimu ujao unarudisha shambani mbolea kwako.
Inakuwa mbolea kwako.
Yes, yeah.
Unatoa gharama gani tena wakati mbolea unayo hapo hapo shambani?
Unatoa yeah, kwa nini uteketeze mbolea? Yeah, kwa hiyo kuliko kwenda kutafuta mbolea za madukani ambazo muda mwingine wanasema si salama sana kwa afya. Tumia mbolea ya asili. Nyasi hizi ni mbolea nzuri sana. Kuna mimea ambayo unapoipanda inataka angalau izungushiwe majani pembeni. Tumia majani yale kuzungushia katika mimea ile. Tunaona katika mabwawa ya mpunga wanachukua nyasi zile wanakusanya pembeni. Lakini kiangazi kifika nyasi zile zile zinarudi mbolea shambani. Anakatua tena arudisha hivyo hivyo. Sasa huu ndio mfumo ambao unaweza ukafanya ardhi yako ikawa na rutuba zaidi kuliko kuchoma eneo lile. Unapokuwa unachoma kwanza unaua viumbe hai. Kuna wadudu ambao wanatakiwa kuishi mule. Unaua udongo. Rutuba ya udongo pia unaipoteza. Lakini lingine, kubadili mazao ya kilimo kama ambavyo nimetoka kuyazungumza hapo. Jambo hili watu wengi huwa hawafanyi. Kwa hiyo ni washauri tu kwamba haya ambayo tumeweza kuyazungumza hapa yanaweza kawa ni sehemu mojawapo ya kufanya kwamba mabadiliko haya tabia nchi kama yanajitokeza basi yasije kwa kasi kubwa kama ambavyo tunashuhudia hivi sasa, na hivyo itakuwa ni sehemu ya kupunguza ile 1.5% ya joto kali kwa kufanya shughuli ambazo zitapunguza uzalishaji wa gesi chafu kwa 7.6% katika uso wa dunia.
Sawa, kutokana na muda wetu na watu kule nishaanza kuona napiga piga hodi wanatufukuza. Neno lako kwa wananchi wa mkoa wa Tabora.
Wananchi wa mkoa wa Tabora, naomba wawe ni wajumbe na wawakilishi wazuri katika mazingira. Mazingira isitokee kwamba mpaka tukapata kipindi redio ndo tukapata elimu ya mazingira. Wewe pia nyumbani kwako unaweza ukawa ni mjumbe na mdau wa kuelimisha wengine namna ambavyo bora ya kutunza mazingira, ili tuweze kuepukana na sumu kuvi ambazo zinasambaa katika maeneo yetu, lakini pia hata moshi mchafu ambao unazalishwa na sisi wenyewe katika majumba yetu.
Sawa. Basi msikilizaji wa Radio Tabora FM, mimi hapa sina cha ziada. Tulikuwa na mdau wa mazingira kutoka hapa mkoani Tabora, Akram Teso, ambapo alikuwa anaelezea mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla, yani ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Na imani kwamba umepata elimu ya kutosha sana jinsi ya kujikinga, madhara yake ni yapi, lakini nini ufanye ili haya mabadiliko ya tabia nchi basi katika eneo lako ambalo unaishi yasitokee. Jumatano ijayo basi tutakutana tena hapa ndani ya kipindi cha mazingira. Langu jina ni Raheli Bahati, Music Bamba ndo inafuata hapa. Bye bye.